Magufuli. Wapo ambao baada ya kuambiwa na kuapishwa Mama Samia, wapo ambao waliweka question mark. Wako ambao walikuwa hawaamini kiatu cha Magufuli Mama Samia atavaa. Lilikuwa ni swali la kwanza. Lakini kwa busara na uongozi thabiti, hekima alizokuwa nazo Mama Samia, leo hii Watanzania wanamwamini Mama Samia kushinda wakati mwingine wowote. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Niwaambie mambo mawili ya kijamii ambayo Mama Samia amewafanyia Watanzania baada ya kuingia madarakani. Nyinyi nyote ni mashahidi. Ndugu zetu, waume zenu, wake zetu wengi walifukuzwa kazini kwa sababu walitumia vyeti ambavyo si halisia vya kwenda kuombea kazi, au kwa jina tulozoea vyeti feki. Wote walifukuzwa na ule muda waliotumikia serikalini mafao yao pia walinyimwa. Mfikirie mtu wa aina ile, bado miaka 3 astaafu kazini, bado miaka 4 ametumikia miaka 30, mwingine 40, anakuja kuondolewa baada ya miaka, kabla ya kustafu, hali yake ya kiuchumi itakuwaje? Yule mtu hali yake ya kiuchumi itakuwaje? Itakuwa imedhalilika, yeye na familia yake. Mama Samia akasema ili halijakaa vizuri, Watanzania wangu wapendwa wangu ninaowaongoza wengi wameathirika. Akatoa maelekezo, wale wote waliotumia vyeti ambavyo si halisia kupatia kazi na wakafukuzwa, mafao yao walipwe. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Lakini ni ukweli ambao wanaume tunao. Na leo mwenyekiti, mimi naomba ni useme tu, pamoja kusema kweli wakati mwingine huwaudhi watu, lakini kusema kweli pia huchukiwa. Lakini kama Mungu anakupenda unafikiri ni tatizo? Sio tatizo. Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alivyoingia lile akaliona, akasema hapana, wale wote waliopata mimba na wakapata watoto waache watoto wao majumbani warejee shuleni. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Mnyonge msimnyonge, haki yake mpeni. Wapo watu wanasema eti mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ushanyongo umekufa, haki hiyo unaipata wapi? Nilikuwa nadai haki yangu ili nipewe, mmeninyonga ndo kabisa. Kwa hivyo Mama Samia Suluhu Hassan ameonyesha jambo la pili kwa Watanzania la kuruhusu wale watoto wote ambao walipata ujauzito kwa bahati mbaya warejee tena, na tumeshuhudia hilo. Wako ambao wameongoza wakati wana watoto majumbani kwao. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Leo hii tunaiangalia majengo, waliopita wamefanya vya kufanya. Ukiona kule Ilala, ukienda Buguruni na maeneo mengine unakuta barabara, ukienda Mbagala utaona barabara za ndani. Unasema kwa nini Kigamboni hamna? Tumesauliwa vipi? Mbunge mbona anapiga kelele tunamsikia? Kwetu kuna nini? Kilio cha watu wa Kigamboni Mama Samia Suluhu Hassan amekisikia kwa kupitia mradi wa DMDP. Sasa tunakuja kupata lami Barabara za ndani ya vijibweni. Na huu utakuwa mwendelezo. Nitarudi tena kwenu kwa ajili ya kuja kusikiliza maoni tu, kuja kusikiliza changamoto tu za wananchi, ili na sisi tuzichukue tupeleke maeneo yanayostahili. Tunajua zipo changamoto hospitali, haswa kwa upande wa kina mama wajawazito na watoto, hampati huduma mpaka mtoe pesa. Mie niwaombe sana mama zangu sana, tusaidieni jambo katika jambo hili. Akidai pesa mng'ang'anie, ujue jina lake, na ikiwezekana ukitoka pale usisimame mpaka kwa mwenyekiti wa mtaa, mnoti uso wake, nenda kwa mwenyekiti mwambie yuko nesi ama daktari kanidai hela, ili tuwachukulie hatua. Bila hivyo si hatuwezi kuwajua. Siku njema nitawajuaje mimi wenye matatizo hospitali Vijibweni?
Huwezi.
Tuambieni. Ndio tunachotaka, mje mtuambie, tujue, tujitoe muhanga katika hili, kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi tumeelekeza mtoto chini ya miaka 5 atibiwe bure, mjamzito atibiwe bure. CCM oye! Mtuambie. Ndio maana tumekuja mtuambie. Tuna wenye viti wetu wa serikali za mitaa. Ukiendelea kulalamika utalalamika, kwa sababu sie huku juu hatuwezi kuyajua hayo. Ni wajibu wenu. Wewe muangalie tu, huyu anataka hela, fanya kama unaitafuta ile hela, muangalie uso wako kabla jambo halijapoa, nenda kwa mwenyekiti. Mwenyekiti, nimekuja kukwambia pale yuko nesi mmoja ama daktari, mmesema ana chini ya umri wa miaka 5, mtoto wangu mjamzito. Atakwenda na yeye atatuambia sisi, tutafanya maamuzi dhidi yake. Kama taaluma yake ndiyo inavyomruhusu, zipo adhabu ambazo anastahili apewe. Kwa hivyo hilo tunaijua ni changamoto, lakini kuna changamoto ya upungufu wa madaktari, tuna changamoto ya upungufu wa walimu. Hayo yote tunayajua. Tunawaomba muendelee kuiamini serikali ya Chama cha Mapinduzi, na hasa wakati huu ambao Mama Samia Suluhu Hassan ameshika usukani kuhakikisha Watanzania tunapata huduma bora. Mwenyekiti, baada ya maelezo haya, kwa heshima kubwa na taadhima, niwaombe mama zangu, kaka zangu, mniruhusu niende kituo cha pili, kwa sababu wameniletea kimemo, wananiambia wananisubiri sasa hivi, karibuni dakika 10 zimeshapita, wananisubiri ili na wao nikaongee nao. Niwaahidi nitarudi tena katika muda mwafaka na wakati mwafaka, tutakaa, tutazungumza, tutabadilishana mawazo, na siku hiyo nikija nitakuja na wataalamu, nitakuja na mganga mkuu na wengine wote, ili yale mtakayoyasema wawapatie majibu tukiwa hapa, na mimi kama bosi wao niyasikie majibu yao yanawaridhisha. Baada ya maelezo hayo, kwa heshima kubwa na taadhima, mwenyekiti, sasa hivi ndio hadhara yako, useme yale ambayo unafikiria unataka kuyasema. Baada ya hapo sasa utamke neno la kufunga hiki kikao ili tuende eneo lingine. Ahadi yenu kwangu mimi ni kurudi tena na kuja kuwasikiliza. Asanteni sana kwa kunisikiliza.